Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni simulizi ya Beki Tatu. Maskini walipigana mabusu hapo. Vaileti alikuwa analia. Wakabembelezana, kisha Po akamsindikiza Vai hadi karibu na kwao, kisha wakaagana. Po aliondoka muda huo anaumia kishenzi. Alihisi kabisa kumpenda Vaileti. Sema ndo hivyo tena, binti anasepa. Ilikuwa kweli sio masiara. Violet hakuonekana tena shuleni. Alihamishiwa shule ya binafsi ya bweni huko Dodoma. Oya mzee, demu wako Vai vipi? Aliuliza Bernard. Ah, amehamishwa shule bwana, amepelekwa Dodoma. Da, sapo tafuta demu mwingine sasa. Ah, mimi sitaki demu. Alafu nimekumbuka nina swali mwanangu. Ushaanza sasa mambo yako. Wewe si umeshakuwa mzoefu bwana? Ah, bado sana bwana. Eti bro, demu ukifanya naye mapenzi alafu akamwaga maji, yani maji yanatoka huko chini. Unajua mimi niliogopa, nikajua nimepasua mfuko wa maji labda tumboni. Huyu jamaa fala sana wewe. Kweli? Bernard alicheka hadi alikaa chini. Sasa unacheka nini bro? Da, mwanangu, hadi machozi da. Hiyo raha, mwanamke amefika kileleni. Watoto wa mjini tunaita katerero. Katerero? Ndiyo. Saa mtu anafikaje kileleni na hatuko mlimani? Mwanangu, hivi ni kweli hujui au unafanya kusudi? Niambie bwana, mimi sijui. Kufika kileleni ni hata wewe unafika, yani vile unavovunja dafu vile. Ulivyofala sasa utauliza tena dafu ni nini? Alafu utaniambia tena unavunjaje na hauko juu ya mnazi. Ulijuaje? Sasa dafu maana yake ni kumaliza, yani ile unakojoa alafu unasikia raha, ndo kuvunja dafu. Oh, sasa mbona ni yeye tu, kwa hiyo wengine hawajasikia raha? Kwani ushapiga wangapi mwanangu? Wanne. Kwa muda gani? Wiki moja. We fala, mbona umekuwa kahaba hivyo ghafla ndugu yangu? Ah, bro, niambie bwana, kwanza inakuwaje hapo? Kutoa maji si kila mwanamke anatoa. Kila mwanamke ana namna yake ya kusikia raha. Wengine wanavunja dafu ila wanapiga kelele. Wengine wanakukumbatia kwa nguvu. Wengine wanaweza kukung'ata. Eh? Bado una safari ndefu kaka. Mi kuna manzi nilikutana naye ili nimemfikisha kileleni tu, alinipiga kichwa cha jicho hicho. Ah, kuda dadeki. Kidogo nizimie. Usicheke babu, yani kuna huyo mwingine sasa. Ah, nimeenda naye gesti bwana. Wewe si mwanafunzi unaingiaje gesti sasa? Acha maswali ya ajabu bwana. Nani anakataa pesa bwana? Ehe, ikawaje sasa? Ah, tumeingia room mwanangu. Si nikamchojoa mtoto mzuri na mimi nikasaula. Nikaanza mifumo yangu. Mara nimegusa hapa, mara nimeminya pale, si akalegea mwanangu. Nikatia kitu. We, kilichotokea. Ehe, nini hicho? Mtoto kapandisha majini. We. Halafu aniachii sasa. Kaniganda kinoma noma. Nilipiga yowe mzee, wakaja kuingilia. Ili wamenitoa tu. Nikavaa, nikaondoka nduki. Ah, nani huyo mwanangu? Nisije nikajichanganya. Anaitwa Shani. Nasikia bwana amechumbiwa na yule muuza chips yule Side. Shani? Po alishangaa maana Shani kamtafuna mara mbili na hakuna majini wala mashetani. Ndiyo, unamjua? Ah, sana. Kengele iligonga, wakarudi darasani. Mida ya kutoka kila mtu akaenda kwao. Ilipita wiki nzima, Po kabana. Hataki kabisa kumpa utamu Beki Tatu. Siku hiyo amelala usiku, akashtuka mjomba wake hayupo usiku. Alijiuliza mjomba ameenda wapi? Alitoka kwenda sebleni patupo. Akaenda msalani patupo. Wakati anarudi akasikia sauti kwenye chumba cha Beki Tatu. Akatega sikio. Niache bwana, wewe mwenyewe hata uniridhishi. Unaniacha na nyege zangu tu. Ilikuwa ni sauti ya Beki Tatu. Hamna, leo nitajitahidi mwana. Nipe, nimekuja na laki hii hapa.
Ongeza 20,000. Sawa, nitakuongezea 10,000. Haya, ila uchelewe leo. Ukiwahi kumwaga tu sikupi tena. Po alipata hasira sana, akahisi wivu kupitiliza. Alijikuta anazidi kumchukia Beki Tatu balaa. Hakuhisi kumpenda, lakini ile kujua mjomba wake anamega alipomega aliumia sana. Akawaza kumbe Beki Tatu anaweza kumfulia hata baba yake akamfanya. Ndio maana mjomba aondoke hapa eh? Ameshamaliza mishe zake. Hakaagi siku 4, lakini sasa hivi anaenda kumaliza wiki ya pili sasa. Da. Po alijua sasa kwa nini mjomba wake haondoki. Kumbe anakula tunda la Beki Tatu. Na kinachomuumiza zaidi ni kusikia Beki Tatu anauza penzi. Ina maana huyu ni kahaba eh? Kwanza malaya tu huyu. Ndio maana kanipa laana sasa hivi. Nafanya tu mapenzi. Shenzi kabisa. Po alishindwa kuvumilia baada ya kusikia Beki Tatu anaugulia. Kumaanisha tayari mjomba ameshamaliza kazi huko. Alisonya akaingia zake chumbani. Sasa ile anafika tu, hazikupita dakika 3 mjomba naye akaingia. Po alitamani kucheka, akajizuia, akajifanya amelala. Du, kamaliza. Pesa alipata, ila sasa tatizo lilikuwa ni moja tu. Akiamsha mashetani yake ni mpaka yamalizwe. Sasa mjomba kampa pesa, ila kamgusa tu akakojoa kisha akasepa. Du, ndio maana mimi nilikataa. Ona sasa, na Po hata anitaki. Mwana aliteseka usiku kucha, hakuwa amelala. Akawa anajishika, mara anaenda kuoga, lakini wapi. Hali ilikuwa tete sana kwake. Mpaka kuna kucha hakuwa amepata usingizi. Halafu ilikuwa ni siku ya Jumapili. Aliamka na kujikuta yuko peke yake ndani. Po na mama yake walienda chachi. Mjomba naye alienda chachi. Baba Po sio wa kukaa nyumbani, iwe weekend iwe siku gani. Bado wadudu walimnyevua. Wakati huo walishaanza kuchati na Omi kitambo tu. Akawa anawaza namna gani atatatua tatizo lake. Meseji ya Omi ikaingia, wakaanza kuchati. Walichati huku anafanya kazi zake. Sindomi akamtesti, Sindomi akatesti mitambo. Njoo basi geto. Wapi huko? Ni mtaa wa pili tu hapa. Ukikubali nakuja kukubeba chap. Poa, nitakushtua. Sawa. Kimasiara tu Beki Tatu kajaa. Mwana akaanza kufanya kazi zake fasta fasta. Alipohakikisha kila kitu kipo sawa, alioga akajisafisha vizuri, akamtumia message Omi. Njoo nichukue baby. Poa, nakuja, nikukute nje basi. Poa. Kuhusu kitakachotokea bosi wake akirudi, hilo hakutaka kujishughulisha nalo. Alichotaka ni kutuliza wadudu kwanza. Chini kulikuwa kuna washa hatari. Omi alikuja na boda yake, akamkuta mwana anamsubiri. Alimbeba hadi kwenye geto. Wamefika tu, mrembo akasaula. Omi akameza mate na yeye akasaula. Mwana alipoona mjengele akatabasamu. Ulikuwa unamridhisha. Po na mama yake walirudi mida ya saa 7 hivi. Wakamkuta mjomba naye amesharudi. Cha kushangaza ndio hicho, mwana hakuwepo. Hakukuwa na wa kumuuliza, maana mjomba naye anasema kwamba hajamkuta. Mama Po aliingia chumbani kwake, mjomba akamwita Po. Kuna simu yako? Simu yangu? Ndiyo, kuna mtu amepiga. Nani? Mcheki. Namba hiyo hapa inaishia 72. Po alipiga ile namba, ikapokelewa. Sauti tu akajua yule ni dada nani. Kwa hiyo wewe hauoni kwamba hii ni weekend au? Ah, nilisahau. Haya, fanya fasta, naomba uje Mwenge. Mwenge? Nafika saa ngapi alafu narudi saa ngapi? Chukua boda nitalipa. Kwani kuna nini? I say, sipendi maswali. Simu ilikatwa. Alikuwa ni dada yake na Violet. Kijana akaanza kuwaza na kuwazua. Mwisho akaamua tu acha aende. Alichukua namba ya simu akaitia mfukoni. Akachukua boda ambaye hamfahamu sana. Wakapatana bei kisha wakaondoka. Boda alikuwa anakimbia kama upepo. Dakika 40 tu hao waliingia Mwenge. Simu ya boda ndio iliyotumika Wakafika, Mjeda akaenda kumpokea. Niambie kidume, vipi uko poa? Po alishtuka akawa hajiamini amini. Shilingi ngapi? 17,000 tu dada. Kula 15 hiyo hapo bana. Sister, huku mbali. Sister, huku mbali. Poa, nipe 3,000. Au basi utakunywa soda. Da, asante sana sister. Oya Po, mida basi. Boda aligeuka akaondoka zake. Po na Mjeda wakabaki wanaangaliana. Nifate, vipi mbona unaniogopa? Hamna kitu. Waliongozana hadi kwenye nyumba ambayo anaishi Mjeda. Ndani kulikuwa na apartment mbili, kumaanisha ni wapangaji wawili tu wanaoishi pale. Karibu Po. Ukarimu na upole wa Mjeda vilimtisha, maana Mjeda hakumkaripia wala nini. Ikaletwa juisi akakaribishwa kijana. Muda huo ukaja msosi wa maana akapiga bila kuvunga, maana alikuwa hajala tangu asubuhi. Vipi, umeshiba? Kaswali kalikuwa kako romantiki sana. Ndiyo, asante. Haya, simama nikuonyeshe kitu, alisema Mjeda huku amemshika mkono. Kijana akaamka. Akashangaa safari imeishia chumbani kwenye chumba cha Mjeda kabisa. Karibu. Kaa hapo kitandani, usiogope. Usiogope Po. Usiogope kabisa. Mjeda alikaa pembeni yake, kisha akapitisha mkono na kumshika kiunoni. Po. Nam. Nionyeshe basi. Nini? Ulichomuingizia mdogo wangu? Nini? Si hii. Mjeda alishika bakora kwa juu. Ilikuwa imesimama balaa. Dada. Halafu mdogo wangu ulimuonea tu. Hii itakiwa uniingizie mimi. Hebu nione. Mjeda aliingiza mkono, akamshika mzee kipara, akampapasa, akafumba macho huku anang'ata lipsi zake. Po. Naam. Si utaniingiza lote bibi? Wazo la kuwa shemeji naye anataka hakuwa nalo kabisa. Kwanza Po alikuwa anawaza eti Wajeda hawafanyi mapenzi wala hawana hisia. Nijibu basi Po. Mjeda alipoona Po amezubaa, aliichomoa bakora akaitia kinywani. Ndio Po anashangaa, kumbe na Wajeda nao wako romantiki. Nishike basi, usiogope jamani Po, alilalamika Mjeda baada ya kuona Po hafanyi chochote. Po alianza taratibu kumpapasa huku hali ya kujiamini inaongezeka, mpaka ikafikia sasa anamwona Mjeda kama mtu wa kawaida tu. Yes Po, nishike hapo hapo, alisisitiza ashikwe kiunoni. Po akaona isiwe shida, akasogeza na kupitisha ulimi kiunoni, akawa anamlamba huku anapanda juu kwenye mbavu, kisha anatembea kwenye mstari wa kiuno. Cheni ya goldi iliyokipamba kiuno cha Mjeda ilimpagawisha. Nini? Ah, Po, unajua nini? Mahaba. Po sijui ufundi aliutoa wapi siku ile. Basi kila alipomgusa Mjeda imo, akamsaula akabaki mtupu kabisa. Siku hiyo ndio Po akajua kumbe hata uwe nani, hata uwe na cheo kwenye mapenzi, ukishikwa unakuwa fala tu. Mjeda alipatwa haswa. Mjeda alipagawa haswa, akaanza kuomba mjegele mwenyewe. Po hakuwa mchoyo, akamsimika ahangaike nao. Mama we Po, jamani, itika basi. Naam. Po, unanifanya? Ndiyo. Nifanye tu. Haunishiki? Nifanye bibi wangu, sikushiki mimi. Sawa. Mjeda alikunjwa nyie. Aliwekwa staili ngumu ambazo zimetoka kwa kungwi beki tatu. Po, nakuja. Njoo baby. Mjeda hakuamini kama kweli amelizwa na kijana wa kidato cha pili, mpaka anakuja kuachiwa macho mekundu kama vile ametoka kuvuta bangi. Nakupenda Po.
Uwe unakuja sawa. Na vaije katoto kale, achana nako, mimi nakupa na pesa na penzi tamu. Aliguna tu, maana anamkubali Vai kuliko wote. Basi Mjeda akaomba tena dozi akapewa. Baada ya hapo akampa Po 50,000 eti ni nauli tu. Halafu kuna mdada huku anasema eti mi pesa yangu simpi mwanaume. Dada, hujashikwa vizuri wewe. Utatoa mbona hata nauli na matumizi. Ukibisha sema nikupe namba za Po. Beki Tatu alikuwa mtupu kwenye geto ambalo hakujua kama ni la Omi au la kuwazima. Alikuwa na uchu wa ngono. Hakutaka kumpa nafasi. Chini kulikuwa kunawasha sana. Mwana akamvaa Omi na kumlaza chali. Akaishika bakora, akaitia chunguni. Alikuwa kama amepandisha mashetani. Mwana aliugulia huku akijikuna na bakora. Omi alishindwa kuvumilia. Wakati ambao Beki Tatu analitafuta bao, Omi akawatupa wazungu, bakora ikalala. Osh! Sando nini? Mi bado. Vipi kwani? Sa mbona umemaliza? Unataka show? Ndiyo, mi bado bana, alisema kwa kisirani huku amenuna. Oya, ingieni, hili kweli shangingi, alisema Omi. Mwana akauliza kwa mshangao. Omi, unawaita kina nani? Tulia wewe malaya. Alimsukuma pembeni. Ghafla mlango ukafunguliwa. Wakaingia vijana 15. Omi, unanifanyia nini? Tulia wewe. Omi, Omi, mimi nakujua wewe, alisema Omi. Muda huo kabadilisha sura kabisa. Wale vijana wakaanza kuvua nguo zao. Omi, nisa. Omi alimkata kofi. Muda huo vijana wanne wakapanda kitandani. Wawili wakamshika mikono, wawili miguu, mmoja akaingia kati na kuanza kumbaka bila huruma. Na si hivyo eti, alikuwa anabakwa huku amewekewa kisu cha shingo. Ili hakuna kupiga kelele. Si unapenda ngono wewe? Haya, shughulika sasa. Ulikuwa ni unyama wa hali ya juu. Japo alikuwa anapenda ngono, lakini si kwa staili ile. Walimbaka kwa zamu bila huruma. Wakamfanyia unyama hadi wa kukufuru. Wakamwingilia kinyume na maumbile yake. Kuanzia saa 6 tu, kuanzia saa 6 mtu anabakwa mpaka jua linazama, ni watu wanajirudia tu na kujichagulia pa kuweka. Saa 2 usiku ndio mida ambayo wakurungwa walimwachia mwana. Wakamtoa nje na kumfukuza kuwa aende kwao. Maskini, hata njia hakuwa anaijua. Mwana kutembea alikuwa hawezi. Akajivuta chochoro kadhaa, akaangukia hapo hapo akalala chini. Wasamaria wema walifika, wakamuona, wakaita watu wakaja. Aliyemtambua ni Shani. Akasema kwamba ni Beki Tatu wa Mama Po. Basi walimbeba mpaka kwa Mama Po. Wakafika wakamlaza kibarazani. Mama Po, abe, binti yako huyo hapa. Mama Po alitoka akakutana na mtu yuko hoi, hawezi kuongea. Alipomfunua ni damu na uchafu wa vijana wa hovyo, ni damu na uchafu wa vijana wa hovyo vinamtoka. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Walimchukua na kumpeleka polisi. Wakaandika maelezo ndio wakampeleka hospitali. Po alirudi akakuta watu nyumbani kwao. Kuuliza kuna nini ndio akapewa sakata la Beki Tatu. Alihuzunika sana kusikia amebakwa na kufanyiwa unyama wa kutisha. Basi hakuwa na jinsi. Wakamtibia Beki Tatu, vijana wakatafutwa, lakini taarifa zikatoka ni panyarodi na wamekimbia wote. Baada ya kupata unafuu, Mwanahawa alirudi nyumbani. Lakini taarifa kwamba alilala na mwanae zilikuwa zimemfikia Mama Po na mumewe. Hapo mwana alikuwa amefanya kosa kubwa mno. Walimfukuza kazi, akapewa malipo yake ya mwezi mmoja, na nauli ya kurudi kwao. Kulala na Beki Tatu. Kwanza alichukuliwa akaenda kupimwa. Baada ya hapo Baada ya hapo wakamtafutia uhamisho, wakamtupia Mwanza shule ya bweni, lakini mchanganyiko wa wasichana na wavulana. Po akaanza maisha mapya bila Shani, Mwanahawa, Sikitu, Vai wala dada yake. Maisha mapya yalikuwa magumu sana, lakini baada ya mwezi akakopi mazingira akaishi nayo. Ilikuwa ngumu sana kwake sababu alizoea kuseksi mara kwa mara, lakini hakuwa na namna. Mwezi mmoja akashangaa kuna mtu anaingia darasani amevaa sare kama za kwao. Po alishangaa na kujiuliza imekuwaje tena. Bernard, aliita Po. Da, Po. Da, Po mtumbadi. Walikumbatiana kwa furaha. Po akamtafutia kiti wakawa karibu kabisa. Oi, imekuwaje tena mzee baba? Ah, mwanangu, wazee wameona kwamba nadili sana na wanawake, wameamua kunitupia huku. Da, hata mimi hivyo hivyo rafiki yangu. Da, basi tusome mwanangu. Muda wa mapumziko ulifika, wakatoka kwenda kupata chai. Ndipo Bernard akaona warembo. Sasa we, oi mzee baba, mbona watoto wakali hivi aisee? Umeshapiga wangapi? Ah, mzee, huwezi amini, sijapiga kabisa yani. Acha ufala mwanangu, unaogopa nini sasa? Mazingira. Tulia wewe. Yaani unamwona yule demu yule? Yule pale umemwona? Yupi? Yule mwenye makalio makubwa? Ndiyo. Nipe wiki moja tu. Mwanangu, uachi? Ah, we, bado sana. Da, mwanangu, sema nina swali. Uachi tu? Nauliza eti mademu wa Dar na wa Mwanza au Dodoma wanatofautiana utamu eh? Ah, wapi? Nyama ni ile ile mzee. Kwa hiyo hadi wazungu ile ile mwanangu. Sema wenyewe wa baridi tu. Da, basi swali la mwisho. Ah, hebu niache bwana. Binti wa kazi alishaharibu mazingira. Hakuwa na namna yoyote ya kumwezesha kubaki ndani ya ile nyumba tena. Mama Po hakutaka hata kumsikia. Mwanahawa akafungashua virago vyake, akalipwa stahiki zake zote. Kwa muda mchache aliokaa nao tayari alikuwa ameshachafua balaa. Alipigiwa simu Mama Joni. Huyo ndiye aliyemleta kutoka Singida. Mama Joni akaenda kumchukua ndugu yake, akasimuliwa yaliyotokea, akasikitika sana. Hakukuwa na namna tena. Mama Joni akamchukua ndugu yake na kuondoka naye. Njiani akamsema sana kuhusu kilichotokea. Akamsema vibaya sana. Walifika nyumbani, akamuingiza chumbani. Huko akaanza kumtwanga maswali. Ehe, we shoga. Haya imekuwaje tena? Eh? Imekuwaje ukayatindimba kiasi hicho? Haya niambie sasa. Tunarudi Singida au? Aliongea Mama Joni. Muda huo mwana amekaa kimya anahesabu vidole vyake. Sina kuuliza wewe. Mama mdogo, mi sitaki kurudi Singida. Da tamwe. Yeni mwana hawa, hebu angalia muda uliokaa na majanga uliyofanya. Hivi hata kama ni nyege, kweli ndio hivyo? Eh? Hicho kibakuli chako kisipokunywa hujisikii vizuri? Una pepo mwana hawa? Nakuuliza wewe, una pepo? Nisamee mamdogo. Kelele huko bwana we. Nikusamee nini hapa? Eh? Wakati unatanua hayo mapaja yako, ulikuwa unafikiria nini? Maskini, mpaka Po yule mtoto wa watu. Si utakuwa umemkuza tu. Sasa yule ana kidude gani cha kukuridhisha wewe? Alisema Mama Joni. Hapo Mwanahawa akatabasamu tu moyoni huku anajisemea, humjui Po wewe, hata wewe anakuuliza. Sina kuuliza wewe? Eh? Kwani ukambemende mtoto wa watu? Mamdogo, mi sijambemenda. Ila umemfanyaje? Mkubwa yule ana mdude mkubwa hadi wewe anakuuliza. Pumbavu wewe. Unaanza kukosa adabu eh? Sasa unataka na mimi nikamvulie nguo yule mtoto au unamaanisha nini? Jamani, mi nimesema tu. Sasa nisikilize we kahaba usiye na haya, hasidi usiye na mbele wala nyuma, na kupeleka nyumba nyingine huko Kinondoni. Ila hicho kitumbo chako hicho Mama, mi naogopa. Mbona ukuogopa kutanua misuli yako ya mapaja? Maskini we, hii ndio daa na wameshanyosha malinda yote, na bado ukiwashobokea tena wataingiza masikioni na puani. Upo? Jamani mama, nadhani umenisikia. Toa mimba uende Kinondoni ukafanye kazi, au iache uendelee kwenu uelekee Singida. Hapa kwangu mimi sikai na wazazi, sawa? Mama John aliongea kisha akatoka. Alivyorudi akamtupia vidonge kitandani kisha akamwambia, unajua cha kufanya, kama unataka kazi fanya ninachosema. Kahaba mkubwa wewe. Mama John aliondoka zake na kumwacha binti chumbani. Ni kweli ameakanyaga, sababu mpaka hapo hajui mimba ni ya mjomba wake na Paul au Paul mwenyewe au wale vijana wapooze. Hii kweli karibu Dar es Salaam. Yani hapa sina hata bikra ya kujivunia, alisema Mwanahawa akavichukua vidonge na kuviangalia sana. Mtoto usiye na baba. Nisamehe tu jamani. Paul na Bernard walikutana tena shuleni. Kumbuka wote wamehamishwa shule kwa sababu za kuonekana wameyaharakia mapenzi. Wazazi wao wakaamini kabisa kuwa ile ndio inaweza kuwa suluhisho kwa vijana hao kutulia. Vijana walikutana tena shule ya bweni jijini Mwanza. Hapo wakaanza upya safari yao ya maisha. Kwa Dar es Salaam hawakuwa darasa moja, lakini Mwanza wakawa wanakaa darasa moja tena karibu karibu sana. Siku hiyo walikuwa serious, wanachangamsha ubongo kwa maswali ya hesabu. Hawakuwa vibaya kwenye masomo. Hiyo ndio sifa yao kubwa. Paul yuko vizuri zaidi ya Bernard kwa akili za darasani. Kwa hiyo mara nyingi Bernard alikuwa anajifunza vitu vya darasani kwa Paul. Bernard naye alikuwa na sekta yake anayoimudu vyema. Hapo Paul ilibidi awe anajifunza vitu vingi pia kwake, na sio sekta nyingine, ni sekta ya mapenzi. Bernard anatongoza bana. Nyie, huyo jamaa ana degree ya kuumba maneno ya kumvutia mdada yoyote yule, akajikuta ameangukia mikononi mwake. Sasa ukiwaona darasani kama hawajielewi, kumbe wanachora ramani tu, nani wa kwanza naye.